Paragrafu ndefu inaanzia juu mpaka chini, ila yeye alikuwa anatafuta tu neno moja. Kwa hiyo yale mengine anakuwa anayaacha, anakimbilia kwenye kile anachokitafuta, anafunua funua tu, anatafuta anachotaka. Lakini scanning unasoma, unahitaji neno moja, lakini ili ulipate unatakiwa usome maneno yote ya kupeleke kwenye msingi wa kile unachotafuta. Maanake unasoma kwa undani. That is scanning. Unasoma kwa undani, sio kwa kurukaruka. Na wengine walio wengi kwenye skimming, anachukua karatasi au kitabu, anakuwa anachora mstari, anachora mstari kwa yale maneno anayoyataka, mengine anayaacha. Tumeelewana wapendwa? Kwa hiyo ili uweze kusoma kwenye usomaji wenye mafanikio, usome kwa usomaji wenye mafanikio, kuna vitu vya msingi vya kuzingatia. Kwa kuwa mimi nimesimama kwa ajili ya kutoa maana ya usomaji wenye mafanikio, kuna mtaalamu anakuja kuelezea vitu gani vya kuzingatia, hints, points, vitu vya muhimu ili vikupeleke kwenye usomaji wenye mafanikio, ili usije ukawa unasoma lakini mwisho wa siku ukifanya mtihani unakupiga. Alafu unasema mbona mimi jana nilikesha, mbona mimi hii wiki nzima nilikuwa nakesha na geography lakini mtihani umenipiga. Ulikuwa unasoma lakini usomaji usio na mafanikio. Kwa hiyo leo tunatamani wote muondoke mkiwa mmejifunza usomaji utakaokupelekea kufanikiwa kwenye masomo yako. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.